Deliverance Connection TV. We are touching lives.
Hey guys manze, welcome to Deliverance Connection TV, sponsored by Esther Restoration Ministry. This is whereby, yeah, tunakavanga different stories. Kama uko na burning stories, story maybe imekufinya, another side huwa tuna support watu na kwa kuna yani it's like maybe uko na ugonjwa different, tunapeananga pia Pampers kwa watu wakubwa na watu wadogo. So leo hatutaleta Pampers na tuko maeneo ni ya kumbe huku ni wapi?
Kenyatta Road.
Kenyatta Road. Kenyatta Road tumetembea, tuko na maybe untold story yenye maybe mtu hajai cover, so this is the first time kucover hii story, haijaonekana mahali popote kwa TV yoyote mahali popote. Sijui tuko na utajiintroduce, tuambie we ni nani, we unafanya nini, uko na miaka ngapi, ndo watu wakujue. Karibu, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Michelle Wanjiku Wangeshi. I'm 18 years old, waiting to join university.
18, Umemaliza kwa muda uliopo, si ndio? Yani muda mzuri. 18 years kujoin unajua sisi huko nyuma tulikuwa tunajoin university tukiwa na 22, yaani mbele ya 20s. So by then nimekuja hapa, maybe this something ili happen kwako muda uliopita, ama maybe ime happen saa ama bado inaendelea, cause pia mimi sijui, si ni kweli? So ningependa unielezee maybe nini kimetuleta hapa ama si tunafanya nini hapa. Wewe mwenyewe maybe utuelezee.
Haya, so siku ya leo kuna stories ningependa nipee watu ndio iweze kuencourage watu wenye wako huko nje wenye maybe wanapitia mashida ngumu na wanaona ni kama maybe wamefika mwisho in life.
Sauti kidogo.
So nataka niwapee story yangu ikaweze kuwa encourage, kuwapea hope na wajue that things will get better. So my story begins back in 2018 nikiwa class 7 ndo nilianza kuwa mgonjwa na kuwa na ugonjwa wa natapika, kutapika hivyo uncontrollably na kuwa na vidonda zinatokea kwa uso na kuna mahali on the right side of my stomach ilikuwa na uchungu sana to a point yenye singetembea hata mimi mwenyewe, singefanya kitu mimi mwenyewe.
Yeah.
So nikapelekwa hospitali, hospitali wakafanya test nini nini, but hakuna kitu ilikuwa inapatikana. To a point yenye hata madaktari walianza kuconclude wakasema labda hiyo hata si ugonjwa, ni stress. So wakati wali conclude ni stress, ndio walifanya kuambia mzazi wangu maybe anaweza nibadilisha shule tuone kama maybe I'll get better.
Yes.
So I changed school from Nanyuki. I was studying in Nanyuki, nikatoka pande ya Nanyuki, nikakuja kusomea pande ya Thika. So I had to repeat class 7 kwa sababu that whole of 2018.
So tuseme ilikuanza ukiwa like class 7. Then okay, endelea ha?
So hiyo whole of 2018 nilikuwa in and out of the hospital, in and out of school. So 2019 wazazi wangu wakasema labda sasa nirudie class 7 juu ni kama hiyo mwaka ya 2018 sijasoma vizuri juu most of the time sikuwa shule.
Tuseme uliperform poor.
Nilikuwa poor. So 2019 nikapelekwa shule Thika, nikasomea Thika, but bado hiyo shida ikaendelea hata nikiwa Thika. Ninashikwa tu na hiyo kutapika, kutokea vidonda kwa uso, na ni vidonda ambavyo hazikuwa zinaeleweka juu nilipelekwa hadi kwa dermatologist, kwa daktari wa ngozi, but pia wao walisema hawajaiona shida kama hiyo, so hawakuweza kunisaidia. Nikapelekwa hata big hospitals, but pia wao walisema hawaelewi hiyo shida, so wakasema hawawezi nisaidia. So 2019 nikarudia class 7, bado hiyo shida ikaendelea kunisumbua, ikaendelea kunisumbua up to the end of 2019. But sasa nikasema sitarudia tena hiyo class 7 hata kama sijasoma vizuri. I told God mimi sitaki kurudia juu sasa Hata nikirudia
Tuseme sasa ungerudia ingekuwa kama the second year sasa.
nilikuwa sasa naona kwani nitaishi sasa kurudia hiyo class 7, narudia, narudia, narudia.
Na after ulirudia, when you compare the first performance na ya pili, ilikuwaje?
Ya pili it was a bit better.
Yes.
But still hiyo shida bado ilikuwa na ilikuwa inanisumbua sana. So 2020, apparently the school yenye nilikuwa nasomea in Thika, something happened na the school ikakuwa ni kama imeisha. So I had to change school tena, nirudi upande wa Nanyuki. In Nanyuki I live with, nilikuwa nakaa na my grandmother.
Turudi hapa nyuma. Shule inaishaje?
As in, ilikuwa like the directors of the school walikuwa husband and wife, so there was a conflict between them.
Them, so shule
So hiyo conflict ikaharibu shule sasa ndo
ikaharibu shule. Sawa, tuendelee.
wakakaa ni kama sasa wamemaliza hiyo shule. So I had to go back to Nanyuki. So apparently my grandmother is a teacher, na hiyo time sasa nilikuwa class 8, most of the people walikuwa washa register KCSE, so I was late for registering. So my parents thought maybe my grandmother would help kwa sababu yeye ni mwalimu, so angekuwa na connections. So nikarudi upande wa Nanyuki, na God was faithful, nikaweza kuregister KCSE on time na nikasoma. So class 8 wasn't that bad. Nilisoma poa from the beginning of the year, I didn't have any problem. So hizo 20 2018, 2019 ndo sasa nilikuwa na hizo shida.
Niko sawa, director? Sawa.
2020 nikiwa class 8 is when now COVID came. So unaona ilibidi sasa tumeenda kukaa home, hakukuwa na watu hawakuwa wanaenda shule.
Shule.
And then sasa ndo hiyo year ikaenda hivyo.
So mkiwa kwa hiyo wakati wa corona bado tu ulikuwa nayo? Unatapika nini ama ilikuwa imereduce?
Class 8 ilikuwa imetulia.
Imetulia.
Sasa kulikuwa na hiyo kisanga ya COVID. Then now August ndio tulirudi shule, wanafunzi wa class 8, ndio tuweze kusoma juu ya saa ya KCSE, KCPE I mean. Saa when tukasoma tu vizuri pia hiyo third term nilikuwa tu okay. When KCSE came now on the day sasa ya exam, the first paper ilikuwa mathematics. So tukifanya hiyo paper ya mathematics is when now I started, nilianza ku, now it was a different case from what I had experienced in 2018 and 2019.
Yes.
So hiyo time during the mathematics paper nilianza ku nosebleed.
Ukiwa tu kwa exam sasa.
Nose bleeding, it was very severe. Nilikuwa na nosebleed, fever ikapanda ikaenda juu. And sasa unaona ilikuwa hiyo time ya COVID. So the invigilators, the head teacher, they thought nimeshikwa na hiyo, So they had to get me out of the exam room kama sijamaliza hiyo karatasi.
Maybe umeshikwa na corona.
And tukaenda hapo nje, they started checking me up, they called sasa the soldiers wenye wanakuanga huko, invigilators wote walikuwa hapo.
So hiyo ilikuja different, si ukicompare haikukuwa ni kama ile ya kutapika sasa. Ikakuja in a different way sasa.
And nikiwa tu hapo, sasa ilikuwa tu nose bleeding, fever, sneezing. Nikiwa tu hapo, I told God, nikamwambia Mungu, kama hii class 8 nimesoma hivyo bila shida yoyote, isikuwe hii shida ndio itakuja saa hii. Na nilikuwa nimeambia Mungu already nimerudia class 7, sikuwa nataka kurudia class 8. So I niliomba nikiwa hapo, tulikuwa hapo nje, and I prayed kwa roho yangu na nikaambia Mungu, I really don't want to repeat class 8. Na nilikuwa nasikia vibaya sana cause nilikuwa nashangaa like mbona hiyo class 8 yote nisome tu vizuri alafu hii shida ikuje nipate siku ya mtihani. You see, I felt really disappointed. I was very discouraged, but I prayed and told God, I need a miracle right now. If miracles do happen, I need to see a miracle right now. And I prayed and I did see God A miracle happened because nobody, hata hao walimu walikuwa huko, the invigilators, the soldiers, hata mimi mwenyewe, I can't explain how it iliisha tu.
Ikapotea tu hivyo.
It just
So wakati maybe invigilators na walimu wali, yani maybe ni corona, ni action gani walitake? Ama walikupeleka tu pale nje ikaisha ukarudi kwa exam?
Walinipeleka tu hapo nje and first aid kidogo ile ya nose bleeding.
Wote alafu ukarudi exam.
Ndo vile sasa waliona imetulia, waliona sasa instead of sasa kuanza kunikatiza exam na at least nimetulia kidogo, And we had very good invigilators, so wakaniambia watanipea time nimalize hiyo paper, na I finished my paper and all the other papers nikafanya tu vizuri.
Wakakuongezea.
And then now I finished my KCSE. I got a good grade na nikaitwa high school sasa. I went to an extra county school. So high school, after that, sasa hiyo period ya after kumaliza class 8, I was still okay. High school tukaingia form 1, I was still okay. Form 2, I was okay. Form 3 now, third term. I remember very well, form 3 third term is what it ilikuwa on date 25 September. Is when Hapana, sasa form 3.
Mkiingia exam ingine tena? Oh, form 3, yeah.
Third term sasa. It was on date 25 September and I remember on that specific day niliamka tu vizuri. Tukaenda lessons, we had a Kiswahili lesson, double chemistry, then break.
Asante,
So the first three lessons zenye zilikuwa Kiswahili na double chemistry nilisoma vizuri. Then tukaenda break. Kwenda break, we go, tukaenda na my friends, tukaenda tukakunywa chai ya tea break and then we went back to class. Nikitoka kunywa chai ndo nilianza kusikia mwili, nasikia ni kama nasikia kizunguzungu, nasikia kichwa inauma. Nikaanza kusikia siko sawa.
Uko sawa.
But nikajipea tu nguvu, nikaenda class. So nilikuwa nasikia vibaya, so nikasquat hapo chini. I sat under my locker. Apparently na nilikuwa biology representative kwa class yetu. Then the next lesson we had was biology. So nilikuwa nasikia my classmates wanaulizia kwani Michelle ako wapi, juu walikuwa wanataka kujua kama tunafaa kwenda lab ama tunafaa kukaa class hiyo lesson. Wananitafuta but hakuna mtu alikuwa anajua mahali niko. Sasa vile bell ililia ndo nilisimama nikajipea nguvu nikaketi. Ndo deskmate yangu akaniambia, watu walikuwa wanakutafuta, hii lesson tunaenda lab ama class? Nikamwambia announce waambie watu tunakaa class. Haya, so the biology teacher akakuja. So alikuwa na dictate notes, sikuwa hata naweza kuandika. Nilikuwa nasikia mwili haina nguvu kabisa, nasikia dizzy, nasikia vibaya tu. So nikasema sitakaa hapa class juu nilianza hata kusikia nausea. Nikaanza kusikia nataka kutapika. So nikasimama, nikaenda nikaomba huyo teacher wa biology permission, nikamwambia nataka kwenda nje. So ni kama alinotice siyuko sawa. Ndo akaambia my deskmate anifuate. Akakuja akaniangalia.
Sasa unaendelea ukireduce sauti kidogo, sasa panda kidogo.
Akakuja akaniangalia, nikamwambia mi niko sawa, nikamwambia yeye arudi class. So yeye akarudi, hata sikurudi class hiyo lesson yote. Nilienda tu nikaketi mahali huko nje because nilikuwa nasikia mwili yangu haina nguvu kabisa. So the next lesson we had was English, na English mwalimu alikuwa anatufunza English is our class teacher. So vile nilisikia bell imering, nikajua class teacher wetu atanisaidia. So nikaenda class nikampata. Akaniuliza what's wrong, juu pia alikuwa anaona ninakaa kama mtu ana struggle kutembea. Nilikuwa nasikia mwili haina nguvu kabisa. Nikamwambia kama naweza ongea na yeye nje kando kidogo. So akatoka hapo nje, nikamwambia vile nasikia, nikamwambia vile mwili yangu iko, ndo akanisaidia, akaenda akanitafutia gate pass, nikaenda kuona nurse.
Ukaona na so kwa shule, in high school hiyo ndio ilikuwa the first time hiyo kitu kuhappenia.
Vile nilienda kuona nurse, Walinipea tu madawa, wakafanya test kidogo, and then wakaniambia, their conclusion was, waliniambia inaitwaje, nasahau hiyo jina. Oh, walisema ni hormonal imbalance. Hiyo ndo ilikuwa conclusion yao. Wakasema sijui ni hormonal imbalance, wakanipea madawa na nikarudi shule. Nikaanza kunywa hizo madawa. So that was on Tuesday, on the 25th of September.
Ukiwa form 3 sasa.
20, that was 2023. That was on Tuesday. Friday nikaanza sasa kuexperience the same thing na class 7. Nikaanza kutokea zile vidonda zenye nilikuwa natokea na vomiting ikaanza. On hizo vidonda zikaanza kutokea. So on Saturday ndio the deputy principal akaniita, akaniambia, hizi vidonda, nataka hata kama hujamaliza hizo dawa alikupea Tuesday, we rudi hospitali juu vile vitu zinaenda it's getting worse.
Inaendelea ikiongezeka sasa.
Nikapewa gate pass, nikarudi kwa nurse tena. So unajua shule they don't even have, like, hiyo ilikuwa tu ka dispensary.
Ni kama kaka first aid tu, mama pain killers.
So Walinipea tu Panadol, Amoxil, wakaniambia niende nimeze hizo. Nikarudi shule. So that was on Saturday. Nikatulia tu hivo, but still the vomiting was there. Nikikula kitu kidogo natapika yote.
Sorry.
Hata maji yenyewe singekunywa, nilikuwa natapika yote. So that was on Saturday. So the next day was on Sunday. On Sunday it continued getting worse to a point yenye hata singekaa class. Nilikuwa naambiwa niende nikae nje juu nilikuwa nakaa ni kama nasumbua watu, juu every minute nataka kutoka nje, nasikia kuvomit, sisikii poa. Wakaniambia hata niende nikae nje, tulie tu huko nje, ndo at least niache kukaa ni kama na cause commotion kwa class. So on Saturday pia wakaniambia, we kwanza ebu rudi kwa nurse tena, juu sasa hizi Panadol na Amoxil, mwambie kama anaweza kutafutia dawa at least inaweza saidia kuzuia vomiting. At least hiyo itatusaidia. So nikienda nikamwambia the deputy principal amesema if unaweza nisaidia na dawa yenye inaweza zuia vomiting, cause the vomiting was so bad. Na akanipea. So that was on Sunday night. Na hiyo Sunday night ndio they called my parent, wakapigia my mother, wakamwambia, "Hey, your daughter is sick, hasikii poa, nini nini." Wakamwambia vile natapika, vile natokea hizo vidonda, na hata yeye najua alijua tu ni ile ile case, Ile case.
Ni ile issue ilikuwa ukiwa primary.
And sasa that was on Sunday night, so wakamwambia the next day on Monday kama ataweza akuje very early in the morning anichukue, at least huko nje tutapata a better hospital wenye wako na Treatment iko sawa na madaktari wenye at least wako better kuliko sasa hawa nurses wa shule.
Na treatment iko sawa.
So my mom, nilikwambia my mom alikuwa Nairobi and then my grandmother ndo alikuwa Nanyuki. So unaona nilikuwa nasomea shule yenye iko around Nyeri.
Karibu na Nanyuki.
Nyeri.
Na mama ako huku Nairobi.
Ukicompare Nyeri, Nanyuki na
Nairobi, Nairobi ni far.
Saa ndo my mom akapigia my grandmother, akamuuliza kama anaweza kuja aniangalie, anichukue tuende hospitali. So my grandmother akanikujia na the deputy principal akatuadvise, akatuambia twende kuna Kenyatta Hospital yenye iko Othaya. Akatuadvise twende huko, akatuambia huko tutapata very professional doctors na watatusaidia. Sasa ndo wakanipea ruhusa, hata walinipea ruhusa ya hiyo siku tu, hiyo gate pass nilipewa, waliandika by 4 p.m. nafaa kuwa nimerudishwa shule. But sasa vile tulienda hospitali, Tulienda daktari mwenye tulipata alituandikia test kadhaa, akatuambia yeye atatutuma lab. So vile tulienda lab, tukapata the person in charge of the lab had an emergency, so we had to wait.
Right, yeah.
Tukagoja, tukagoja, so hiyo ilikuwa kitu around 3. Tukagoja, tukagoja, so my lab results zilikuwa zinatoka 6. Na hizo results za lab, they came out zikiwa clear, there was nothing wrong. Hizo test zote, na they were very expensive tests. Hizo test zote zilikuja zote zikiwa negative, like they said I was fine.
Hakuna ugonjwa yote.
Hakuna ugonjwa yoyote. And at that point, nilikuwa na uchungu on the right side of my stomach. It was so painful. Singetembea on my own. Vidonda zimejaa kwa uso. Ninatapika. But
Watu wakashuku uko na mimba, si ndio?
Hizo results zilitoka zikiwa clear zote.
Deliverance Connection TV. We are touching lives.